Allow me at this juncture.
Mngelikubalia Wiper wachukue gavana Mombasa, right now baba angekuwa State House. But hapo ndio mlianguka mtihani. So I will not take much of your time, but Senator Wambua is my very good friend. Amesimama na mimi wakati ya mambo magumu. Sitaki kuongea mambo mingi. I'm normally very emotional, lakini he knows. Hata juzi mambo yangu ilikuja Senate na sikujua kama ataongea.
Tunataka pesa ya kufanya hii kazi, si ndio? Kwa hivyo, Mheshimiwa Wambua, nataka uniruhusu nimkaribishe mgeni wa heshima straight up.
An heritage for you and your children forever, because you have wholly followed the Lord my God.
Makofi mazuri. Naomba tufungue hapo kabisa, tufungue hapo. Aha. Makofi bado, makofi mazuri, makofi mazuri. DJ, kazi kwako. Sote naomba tusimame, tusimame tupige makofi mazuri. Uzinduzi.
Mr. Speaker, I don't know. Really, I don't know how to thank you. You know, Mr. Speaker, and this is because it has been done in public. Speaker, you stood with me. Not once, not twice, not three times. You've been to my home for a public function. You've graced my occasions. You have supported me. I want to take this opportunity, Mr. Speaker, to tell you before these people and before God that I shall eternally be grateful to you. That I thank you. I am not the best behaved senator on the floor, and you know that, Mr. Speaker. But you find time to stand with me and to hold my hand. I want to assure you, Mr. Speaker, that hii safari tutatembea pamoja. It's not ending today. This is not even the beginning. This is a preparation for a start. I thank you and I thank God for you. Good people, in the best interest of time, tumalizie hapo, tuseme asante. The speaker is holding a flight. He has to go. So we have to release him to go. And the other senators who also have to go. My colleagues, asanteni, asanteni, asanteni sana. My friend Ezekiel, thank you so much. All my friends, the committee, thank you so much, and God bless you. And to my wife, thanks for always standing with me and being there for me. I thank God for you. Thank you. God bless you.
Kwa hafla nzuri kama hii siwezi kosa jambo moja la kusema, manake viongozi walichaguliwa kutatua matatizo ya watu. Wakati Seneta Kiio alichaguliwa na wabunge wakuja wako hapa, hata wale watu wenye nyadhifa mbalimbali katika ofisi, uko pale kufikiria, you think on behalf of the people, na kuangalia ni kwa njia gani unaweza saidia wale watu ndiposa maisha yao yaweze kuboreka. And therefore in a situation like this, mimi kama kiongozi nashukuru sana hiyo Wambua Foundation, maanake mimi ni mmoja wa wale viongozi, jamii yangu imefaidika sana kutokana na foundation hii. Mimi naitwa Fred Muthengi Ndagara, mimi ni MCA ambaye amechaguliwa na watu wa Tharaka, lakini si Tharaka upande wa Tharaka Nithi, lakini ni Tharaka upande, kuna Tharaka, jamii ya Tharaka inakaa pande ya Kitui. And therefore I want to congratulate the team, ile management team ambayo inahusika kwa mambo haya, na vile vile Kiio mwenyewe seneta wetu kwa ajili ya ile kazi ambayo unafanya. Tayari talent search amekuja pale, vijana wakaonyesha talanta zao na akawasaidia, na vile vile wakati kumekuwa na janga la njaa, foundation yako vile vile ilikuja na kuweza kusaidia watoto wangu wote ambao walikuwa na mtihani wa darasa la 8, na kuna shule ya Kauti Primary umejenga tayari darasa pale.
So tunaona hii ni foundation ambayo inasaidia pakubwa sana and tunataka kukuhimiza uendelee vile vile. So otherwise sitaki kuongeza zaidi ya hapo. Chukua salamu zangu za speaker wetu wa bunge la Kitui Kevin Kinengo, na vile vile MCAs wote waliniambia nikikuja hapa nilete pongezi sana. Asante sana.
I'm here as a delegation of Senator Enoch Wambua Kiio. And I would say that the moment I stepped in the Senate, I got a mentor, I got an elder brother, I've got a leader. As my leader of the minority, he has been always directing me on what to say, where to go, what to do, and the approaches and the strategies to use. I feel very comfortable to work with Senator Wambua. Today, I would say that this is a very good step and the move in the right direction. I'm encouraged that I'm learning from the best. I almost said Bwana asifiwe. I thought we are in the church. Bwana asifiwe. So thank you so much to everyone who has come to stand with us as a delegation of Kitui County. I am ready to work with my Senator Wambua all the way. And I'm sure as we serve the community, my namesake has already said, service to humanity is service to God. So all of us, we are part of this journey. Let's work together, and I am sure the vision is greater. Senator Wambua, the vision is greater. The vision is beyond Kitui County. The vision is for the country. The vision is even global. God bless you so much. You wanted me to say I come from Kitui? Kelly, thank you. I come from Kitui County, Mwingi North constituency. Nominated now, but I trust God. 2027, I will not be nominated, but elected.
Misadvise Baba. Mngelikubalia Wiper wachukue gavana Mombasa, right now Baba angekuwa State House. But hapo ndio mlianguka mtihani. So I'll not take much of your time, but Senator Wambua is my very good friend. Amesimama na mimi wakati ya mambo ngumu ngumu. Sitaki kuongea mambo mingi. I'm normally very emotional, lakini he knows. Hata juzi mambo yangu ilikuja Senate na sikujua kama ataongea, but my wife alinipigia akaniambia, hebu fungua KBC live, mambo yako impeachment iko hapo, masenators wanasema sikupewa justice. Nikasema kweli there is a God in heaven. Kwa hivyo mimi naendelea kutafuta justice. After 5 years bado nang'ang'ana, but I'm sure one day Mungu atanirejesha kwa siasa. Kwa hivyo sitaki kuongea mambo mingi. Ngombao ni rafiki yangu. I think I made history kwa nikiwa governor. Niliweka Wakamba wawili kama ministers. One of them was Ngombao's wife. She was my minister for education. I think, and Lani Wambua. We had 4 PSs from Ukambani. We have over 7 directors from Ukambani. Kwa hivyo sikuwa nimesahau watu wa home ground.
So rafiki yetu Gavana Sonko ametupatia 500,000 shillings. Tunasema asante ndugu yangu, Mungu akubariki. God bless you, sir.
Gavana Sonko anasema si mingi, 500,000 si mingi. Hai. Tumuongezee makofi mazuri. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akuonekanie. Vizuizi zote ambazo ziko mbele zako ziondolewe katika jina la Yesu.
So I'm standing here as the mother. And as the mother, I'm very happy and really appreciate every one of you who has come for this function. Enoch, we believe in you. You are doing well. Your foundation is doing very well. And as I sit there, I'm learning lessons. And I've said and I've kept on encouraging you, and I've always told you that the sky is not the limit. You can do even more than this. And I'm sure from the MPs who have been here and the senators, we are also learning from you. Actually, when you touch a needy person, when you touch an orphan, when you touch a widow, when you touch a physically challenged person, you touch the heart of God. And that is why all these people are here to support you, so that you continue assisting other people. Please do not only assist Kitui alone, but go ahead and also assist Kenyans, assist the needy. So, as your mother, I bless you and I say that the sky is not the limit. God bless you.